Roho Mtakatifu ukaseme na kila mmoja ili afanyike mlango na lango la familia yake, maisha yake, na wengi kupitia kila mmoja ambaye ataliinua jina lako na kufahamu Mungu ulichokusudia aweze kutolewa kwenye madhabahu zozote za giza na kuachilia neema yako, na Bwana jina lake liwe mlango wa wokovu kwa wengine. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, sikia kuomba kwetu. Amen. Nasoma katika jina la Yesu. Matendo ya Mitume mlango wa 10 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa ya Italia, mtu mtaua mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, na alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi, peleka watu Yafa, ukamwite Simeon aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simeoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani. Atakuambia ya kupasayo kutenda. Na yule malaika aliyesema naye akisha kuondoka, Kornelio akawaita wawili katika watumishi wake wa nyumbani na askari mmoja, mtu mtaua, katika wale waliomhudumia daima. Na alipokwisha kuwaeleza mambo yote, akawatuma kwenda Yafa. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwangalie mwenzako usoni, mwambie jina lako ni mlango.
Jina lako ni mlango,
Lakini fahamu pia,
lakini fahamu pia,
mwambie, lakini fahamu pia unapofanya vitu sahihi,
unapofanya vitu sahihi,
jina lako linapata nafasi
jina lako linapata nafasi
kwenye moyo wa Mungu.
kwenye moyo wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa leo ninazungumza kwa kifupi tu kwamba kila ambaye jina lake limetajwa kwa kinywa cha Mungu huwa ana nafasi ya kuwa mlango kwa wenzake mahali popote alipo. Nimesemaje? Kila ambaye jina lake limetajwa kwa kinywa cha Mungu, jina lake lina nafasi. Hebu sema lina nafasi. Au ni mlango wa kuwafungua au kufungulia mpango Mungu aliyokusudia kwenye eneo, kwenye familia, kwenye chochote. Kornelio ametajwa kwa jina lake kwa sababu kuna namna ambayo jina lake lilikuwa na nafasi kwenye moyo wa Mungu. Lakini ngoja niseme mtu mwingine. Kuna mtu mmoja ambaye ni tajiri, hebu sema tajiri. Na mwingine anaitwa Lazaro. Aliyetajwa jina ni Lazaro. Tajiri jina lake ni nani? Ambalo sio la kwake. Na hilo jina haliko mbinguni. Hilo jina lilikuwa kwa waliomzunguka, sio kwa Mungu. Ngoja niseme hivyo.
Kuna majina yako kwa watu hayako kwa Mungu, na kuna majina yako kwa Mungu na kwa watu. Nimesemaje?
Kuna majina yako kwa watu,
Hayako kwa Mungu.
hayako kwa Mungu.
Kwa sababu kama tajiri alikuwa tajiri kwa watu, sio tajiri kwa Mungu. Jamani haleluya.
Amen.
Jamani haleluya. Na Lazaro alikuwa maskini kwa watu, alikuwa tajiri kwa Mungu. Kwa nini? Jina lake. Hebu sema jina. Hebu sema jina tena. Jina lake lilifahamika mbinguni. Na kwa ajili hii, nisikilize vizuri. Kama jina lako limetajwa au Mungu amekwisha weka mlango wake kwako na jina lako likapata nafasi kwa Mungu, lazima wewe mwenyewe ufanye vitu vya kufungua mlango wa Mungu kwa watu wanaokuzunguka. Kornelio, Biblia inasema alikuwa mchaji. Hebu sema mchaji. Biblia haisemi alikuwa ameokoka. Biblia inasema alikuwa mchaji. Mchaji ni mtu wa aina gani? Ni mtu ambaye anatunza utaratibu wa kiibada unaomwelekea Mungu. Yaani kwenye swala la kiibada hakosei. Ndio maana unasikia aise, huyu mtu ni mchaji. Au ukifika kwenye ibada unasikia wazee wa kanisa, tunzeni uchaji wa nini? Maana yake ni mtu asiyekosea kwenye utaratibu wa ibada. Jamani, haleluya. Au wa kumwendea Mungu. Kwa hiyo alikuwa mchaji. Kwa hiyo alijua ya kwamba Mungu huwa anahitaji nini kwenye maisha yake ili aendelee kuwa mlango kupitia jina lake, ili jina lake liendelee kuwafungua wengine. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Ndio maana kuna watu ukitaja jina wanaharibika, lakini kuna wengine ukitaja jina wanashangilia. Jamani haleluya tena. Kuna watu ukizungumza habari za jina lao lilishachafuka, halina nafasi, sio mlango wa wengine kupitia. Lakini Kornelio, hebu sema Kornelio alikuwa mchaji. Na sasa ule uchaji wake na lile jina lake, Mungu anamwambia sadaka zako na maombi yako yako kwenye jina. Mwangalie mwenzako usoni, mwambie sadaka inaendaka kwenye jina. Hakuna mahali Biblia iliposema ni jaribuni muone kama sitafungua madirisha ya mbinguni isipokuwa ni kwenye sadaka. Amesema ni jaribuni. Hapo Mungu aliruhusu kujaribiwa. Aliruhusu ni jaribuni. Kwa nini anasema ni jaribuni? Kwa sababu anajua nguvu na mlango wa mtu uliko. Kornelio alijua kwamba jina langu na mimi niwe mlango, lazima nihakikishe kwamba utaratibu wa kiibada wa kisadaka unaomhusu Mungu akosei, ili kila wakati jina lake lipate nafasi mbele ya Mungu kushughulikiwa. Kuna wazazi mpaka wamejaribiwa kupunguza eneo la mtoto mwingine, kumpa mtoto na kumwongezea kitu ambacho sio cha kwake. Kwa nini? Kwa sababu mahali Mungu aliposema ni jaribuni muone kama sita, ni kwenye sadaka, na jina la mtu likiwa ni mlango kwa Mungu na kwa watu, kila wakati anatafuta namna gani mimi nimpendeze Mungu ili mimi nifanyike baraka kwa wanaonizunguka. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Unajua kuna watu wamefanikiwa hawana baraka, na kuna watu wana baraka na mafanikio.
Ukiwa na mafanikio utakuwa unalala chooni ingawaje una hela. Hayo ni mafanikio yasiyokuwa baraka. Mke wako atakuwa analaani, au mume wako au watoto wako watakuwa wanalaani ulivyo navyo, badala ya kusema Mungu na wabariki na ambariki huyu mtu. Kuna watu hapa roho ukimwambia toa sadaka kwa Mungu hatoi, ingawaje ana kila kitu. Mwangalie mwenzako usoni. Maana yake jina lake liko roho, haliko mbinguni. Kwenye mizimu na kwenye uchawi na kwenye ushirikina na kila kitu, majina yake yapo, lakini kwa Mungu ni shughuli. Muulize mwenzako, mwambie jina lako liko mbinguni. Na siku ile watu wataitwa nini? Watu wataingia mbinguni kwa nini? Kwa majina. Malaki mlango wa 3 mstari ule wa 8 nitasoma mpaka wa 10. Anasema, je, mwanadamu atamuibia Mungu? Hebu sema, mwanadamu atamuibia Mungu?
Mwanadamu atamwibia Mungu?
Lakini ninyi mnaniibia mimi.
Lakini ninyi mnaniibia mimi.
Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani?
Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani?
Malizia mwenyewe. Ni zaka,
Mmeniibia zaka na dhabihu na dhabihu na dhabihu.
zaka, zaka. Aha. Alafu mstari wa 9 anasemaje?
Nanyi mmelaaniwa kwa laana.
Ninyi mmelaaniwa kwa laana.
Ninyi kwa laana
Hivi laana inamlaanije mtu?
kwa kuiba
Nisikilize. Hasemi umelaaniwa na Mungu. Hasemi umelaaniwa na shetani. Hasemi umelaaniwa na mama au na baba. Anasema mmelaaniwa
kwa laana.
Inakuwaje laana inakulaani? Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wananisikia? Wangapi wako hapa? Anasema hivi, mmelaaniwa
Kwa laana.
kwa laana. Ninataka nikwambie, ukikuta mtu ambaye amelaaniwa kwa laana, hata ukiiondoa haiondoki, maana kumlaani wewe. Anasema hivi, mmelaaniwa kwa laana. Alafu sikiliza mstari wa 10. Mimi nazungumza hivyo vitu viwili ili nikuacha hapo. Anasema leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Aha, sikiliza. Mkanijaribu kwa njia hiyo. Hebu sema mkanijaribu kwa njia hiyo.
Mkanijaribu kwa njia hiyo.
Hebu sema tena mkanijaribu kwa njia hiyo.
Mkanijaribu kwa njia hiyo.
Alafu
asema Bwana wa majeshi.
Mkanijaribu katika njia hiyo, asema Bwana wa nini?
Majeshi.
Mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Ngoja niseme vizuri. Kornelio wakati anatoa sadaka hakuhubiriwa, hakushurutishwa, hakuna mtu alimwambia peleka sadaka au fanya nini. Biblia inasema alikuwa anatoa sadaka, na kuna tofauti ya mchango na sadaka. Sadaka ni agenda kutoka kwa Mungu kuja kwa mwanadamu, inayofanya nini? Inayofungua madirisha kwenye maisha ya mtu. Kwa nini? Kuna mbingu ya mtu iliyoko juu yake, ambayo hiyo mbingu inabeba laana ya mtu kwa kutokufanya yanayotakiwa kwa Mungu na namna Mungu anavyombariki. Sasa anaposema hapa anasema mmelaaniwa kwa laana. Kwa nini? Unaposhindwa kuona upendo wa Mungu kwenye maisha yako, Mungu amenipa uhai, amenipa kupumua, amenipa kukaa roho, Amenipa watoto, amenipa kila kitu. Unaposhindwa kuona upendo wa Mungu kwako, huwezi kurudisha upendo wa Mungu kwa Mungu. Kile kitendo cha kutokurudisha upendo wa Mungu alioufanya kwako kwake ni laana. Kwa kinachokulaani sio mtu, ni kutokuona Mungu alichofanya ukafikiri ni wewe umefanya. Angalia mwenzako usoni. Ndio maana anasema mmelaaniwa, mnaiba. Hebu sema mnaiba. Mtu anayeiba ni mtu wa aina gani? Ni mtu anayechukua kisichomhusu. Sasa wewe angalia mafungu ya 10. Umeiba mara ngapi? Okay. Ngoja niseme hivi. Kibibilia inasema hivi. Ukisha hesabu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ya 10 ni takatifu kwa Mungu. Hata kama ukila unakula takatifu kwa Mungu. Yaani imeshakuwa takatifu kwake. Sasa ukichukua ile ya Mungu, yeye hatanyamaza. Lakini hiyo laana haitanyamaza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa sikiliza, kila unachofanya wewe kinaenda kwenye jina lako. Kwa hiyo kama ni kufunga milango, na ndio maana Biblia inasema watu wawili wanaenda shambani, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa.
Moja acho.
Hatuendi mbinguni jumla, tunaenda mbinguni kwa jina lako. Hatuendi jumla. Hata sadaka haiwi jumla. Mungu anaangalia upendo. Hebu sema upendo.
Pendo.
Yaani namna gani wewe umeachilia upendo wako kwa Mungu? Hawaombeagi sadaka, wanaomba upendo uongezeke ili watu waone Mungu anachofanya kwa upendo kwao, wafanye kwa upendo na sio sheria na sio lazima. Kila mmoja aone upendo wa Mungu ili jina lake lifurike upendo. Kwa hiyo anapoomba upendo, maana yake kuna watu wanatoa huku wananung'unika, wanatoa huku wamekamatwa, wanatoa huku. Na unaona mtu anasema nakuja na shukrani, shukrani yenyewe anayotoa kwa Mungu kiangalia unasema Na kwa bahati mbaya anakuja anaandika mwenyewe. Kornelio hakuwa na msimamizi. Kornelio hakuwa na mtu anayemhudumia, hakuwa na mtu anayemwambia. Alitambua upendo wa Mungu kwa Mungu na upendo wa Mungu kwake, akaamua kurudisha upendo wa Mungu. Jina lake likawa mlango wa kuhubiri injili kwa mataifa. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Mwangalie mwenzako, mwambie jina lako limetajwa kwa jina la nani?
Jina lako limetajwa Yesu na kwa kinywa cha Yesu.
Na ni kinywa cha nani? Na unatumika kwa nani?
Kwa Yesu.
Je, jina lako mbinguni lina kitu kinachofanya mwingine afunguke?
Kabisa ndio.
Au unawafunga watu? Kuna watu ambao kwenye familia wamefunga watoto. Yaani ukiangalia namna yoyote hana chochote ambacho Mungu anakiangalia, anasema nenda Yafa, nenda mahali fulani. Hao watu wanahitaji kufunguliwa. Hapa ni Petro, Mungu anatuma watu kwa Petro. Kuna mtu anapaswa kukufanyia kitu cha kukutoa uliko Kornelio uende mbele. Jina lako linafungua watu, limekuwa mlango au limekuwa kizibo cha watu kufafunga. Jamani, haleluya.
Amen.
Jamani, haleluya. Kwa hiyo anasema nijaribuni muone kama sitafungua. Na ndio maana Yesu anasema tazama nasimama nini?
Mlangoni.
Nabisha. Mtu akisikia sauti akafungua, nitaingia. Nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Kwa kila mahali na kila eneo, kila mtu kwenye maisha ya kwake anaposimama na aliyetajwa kwa jina la Bwana, yeye ni mlango wa kufungua neema kwa wengine.
Amen.
Jamani, haleluya!
Amen.
Jamani, haleluya! Jina lako linapotajwa, Mungu anaonekana na watu wanafunguliwa kutoka mateso walionayo. Mungu na akusaidie sana. Jina la Yusufu nalo lilikuwa ni mlango. Na Farao anasema tumpate wapi mtu kama huyu? Yusufu alikuwa mchumi wa aina yake. Yaani kila ambapo jina la mtu limesimama lilotajwa kwa kinywa cha Bwana, ni mlango wa kuwafungua wengine kutoka waliko kwenda Mungu anakotaka wafike. Muulize mwenzako, unawapeleka wapi watu? Muulize mwenzako, unawapeleka wapi watu? Sikiliza, Lutu alipokuwa kule Sodoma na Gomora, Mungu alikuwa anamuona ni mwenye haki. Hebu sema mwenye haki. Na kile kitendo cha Lutu kuwa mwenye haki, Mungu anapokwenda kupiga Sodoma na Gomora. Haleluya. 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 Alikwenda kumtoa na mke wake walikuwa pamoja. Hebu sema na mke wake. Ulishaona jina la mke wa Lutu? Na mke wake anatolewa. Mungu akasema hivi, msiangalie nyuma, angalieni wapi? Mwangalie mwenzako sorry. Mwambie kati ya vitu ambavyo vinakusumbuaga ni kuangalia nyuma. Sikia. Wakapewa, angalieni mbele. Jamaa, mama akaangalia nyuma. Wakati wanatembea, mama amekuwa kisuguu. Hebu sema kichuguu. Maana alikuwa jiwe la nini? Kwa sababu ameangalia nyuma. Siku zote mtu ambaye ni mlango huwa anajua Mungu anataka nini na majira ya Mungu ni yapi na sasa napaswa kufanya nini. Lakini kama wewe sio mlango, kila wakati unafungulia madhara. Anachosema Mungu ukishiki, anachosema mtu ndio unashika. Na ndio maana unasikia watu, hata fulani amesema, hata fulani mtumishi fulani. Unaona kuna watu wana majina ya watumishi. Nenda kaangalie mpango wa Mungu na vitu alivyo navyo vya Mungu havipo. Na nikwambie tu, kuna watu huwa ni wazuri sana wa kuhudhuria mikutano na semina na vitu vingine. Nenda kawatafute kwenye fellowship au kwenye vipindi vya maombi, humoni. Kinachowaleta kwenye maombi na semina ni haja walizo nazo na sio Mungu wanamtaka. Anataka tatizo lake liwe na majibu, lakini sio Mungu nimpendeze ili jina langu liwe mbinguni. Ndio maana ukitokea jambo linalozungumzwa na Mungu, Mungu analosema na wewe, uweze kulifanya kama linavyozungumzwa na watu. Maana unataka kuonekana kwa watu na jina lako kwa watu, lakini sio jina lako kwa Mungu. Na kwa ajili hii, kuwa mlango ni shughuli. Utakuwa mlango wa watu mambo ya kawaida, na mwisho utaishia kwenye watu wa kawaida. Jamani, haleluya. Kwa hiyo Mungu anasema nijaribuni muone. Maana yake hakuna kitakachokuzuia kutumika kwa kiwango ambacho Mungu anataka. Utatumika kwa nguvu, kwa roho na kwa mwili. Kwa nini? Unatumika kwa sababu aliyekuumba ndiye aliyeweka nguvu, ndiye aliyeweka roho, ndiye aliyeweka mwili. Kwa hiyo mwili haukuzuii, roho haikuzuii, nguvu hazikuzuii. Eneo lote ametamalaki yeye. Jamani, haleluya.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Akitaka asubuhi unaamka, akitaka usiku unanyanyuka, akitaka jioni unanyanyuka. Kwa nini? Yeye ndiye ameweka kila kitu kwenye maisha yako. Kwa hiyo hakuna kizuizi kitakachokuzuia Kufanya anachotaka Mungu. Kwa nini? Unataka kusafisha jina lako ili kila wakati akuone wewe, akutaje wewe, akuinue wewe. Na mwisho kwenye kifua cha Ibrahimu, maana wewe ni mpenzi wake. Jamani, haleluya.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Na yeye mwenyewe atakufanikisha kwenye njia zako.
Hallelujah.
Atakubariki kwenye njia zako. Utafanya kitu kidogo kitakuwa kikubwa. Utafanya mambo machache yatakuwa makubwa. Kwa nini? Kwa sababu moyo wako na moyo wa Mungu vimelandana. Jamani, haleluya.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Na ndio maana Mungu sasa hivi ukimwambia mtu Mungu amesema na mimi, ni wachache. Siku hizi hakuna sauti ya Mungu kwa watu. Sio kwamba Mungu hasemi. Mungu anasema, ila walio nyooka na Mungu. Hapo ndipo penye maneno. Ukimwambia Mungu amesema na mimi juu ya 1, 2, 3. Amesemaje na wewe? Amesemaje na wewe? Mungu anasema. Mwambie mwenzako Mungu anasema.
Mungu anasema.
Alisema na Kornelio, alisema na kina Yusufu.
Anasema na Kornelio, anasema na Yusufu.
Na Mungu sio mchoyo kwa mtu ambaye jina lake liko kwake. Anakuja kwako moja kwa moja, tena kwa jina lako. Jamani, haleluya.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Ndio maana Mungu anazungumza, azungumzi jumla, anazungumza na watu na mtu wake. Na ndio maana anasema nikatafuta mtu miongoni mwao atakayetengeneza boma, nitakayemweka kwenye eneo la kutengeneza boma, sikumwona. Kuna watu ni marafiki wa huduma lakini hawana mpango na Yesu. Hawa wanaotoa pepo, hawa wanaotoa unabii, sio kwamba sio kwamba sio watumishi. Sikiliza, unaweza, kuna tofauti ya Roho Mtakatifu juu ya mtu kwa ajili ya huduma na Roho Mtakatifu ndani ya mtu kwa ajili ya kumhakikishia juu ya uzima wa milele. Jamani, haleluya. Roho Mtakatifu anaweza akawa juu yako kwa ajili ya kutoa ujumbe wa wakati na watu watasikia na watu wataenda. Lakini vitu unavyofanya havikufanyi uende mbinguni. Kuna watu ni wahudumu wazuri, watukanaji wazuri. Kuna watu ambao wanafanya huduma na vitu vingine, lakini maisha yao. Sasa anasema mlitoa unabii kwa jina lako, halafu mkatoa na pepo, toka, wakatoka pepo. Lakini uhusiano wako, jina lako sio mlango. Watu wanapokuona wanakuona tofauti. Wako watu wanatumika hata wachawi. Wachawi kabisa. Wanatumika vizuri. Kwani yule nani aliyekuwa pepo uaguzi si alikuwa anasema hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu? Alikuwa anasema hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu. Wanahubiri habari za Mungu aliye hai. Lakini maisha, kuna watu wanatumika wazinzi, wambea. Angalia usiwe kizibo. Jina lako ni mlango wa kufungulia wengine, au jina lako limechafuka, umechafua. Kornelio, Mungu anaenda kwake kwa sababu ya uhusiano. Mungu anaenda kwake kwa sababu ya namna ambavyo alikaa. Na Mungu anataka kumuongoza kwenda mahali pengine ambako alikuwa hajajua. Na siku zote nikwambie, kama jina lako ni mlango, kila siku Mungu atakujuza usichokijua kesho. Jamani, haleluya. Kila siku Mungu anakuambia kesho itakuwaje. Hata kama wewe umekaa kwa namna yote, lakini lazima atasema na wewe. Na msema na watu hapa, Mungu na aseme na wewe.
Amen.
Mungu na akufungue jina lako liwe mlango.
Amen.
Katika jina la Yesu utoke ulikokaa. Kwa jina la Yesu utoke ulikojiweka.
Hallelujah.
Jina lako lina nguvu kuliko maisha yako. Jina lako linatakiwa likae mahali ambapo kila saa Mungu ataona huyu ni wa kutumiwa, huyu ni wa kuelekezwa, huyu ni ambaye kila saa akukifika mbele yake Mungu anaona sadaka zako kwenye jina lako, anaona mafungu ya kumi kwenye jina lako, anaona dhabihu kwenye jina lako, anasema hapa hakuna mwizi, ni mtakatifu wangu.
Yes. Yes. Hallelujah.
Mungu hasahau. Wewe unaweza ukasahau, na Roho Mtakatifu anakukumbusha. Utumishi wako ufanane na jina lako. Unapotumika, usipende kutumika jina lako likachafuka. Hakikisha kila siku unasafisha jina lako. Jamani, haleluya. Ndio maana Biblia inasema ninyi wenye kuchukua vyombo vya Bwana iweni watakatifu. Isaya 52. Nimalize hapo tupofanya maombi. Isaya 52. Maana Mungu anataka wewe ukae vizuri. Isaya 52 mstari ule wa 12. Mstari wa 11. Nendeni zenu. Anasema pale, nendeni zenu, nendeni zenu, tokeni huko, msiguse kitu kichafu, tokeni kati yake, iweni safi ninyi mnaochukua vyombo vya Bwana.
Iweni safi ninyi mnaochukua vyombo vya.
Hebu sema iweni safi ninyi mnaochukua
Iweni safi ninyi mnaochukua vyombo vya Bwana.
vyombo vya Bwana. Nisikilize, uchafu wako unakuzuia. Unaweza ukakubalika kwa watu, ukakubalika kwenye usharika, ukakubalika kwenye kwaya, ukakubalika kwenye wahudumu, ukakubalika hata kwenye kitu kama hiki tunachofanya, semina kama hii, ukawa mtu unayekubalika kwa watu, lakini lazima ujitahidi kukubalika na Mungu.
Amen.
Jamani, haleluya. Timotheo wa pili, twende Timotheo wa pili. Jina, mwambie mwenzako jina, mwambie jina lako ni mlango.
Lako ni mlango.
Sasa kama unakuwa mlango kwa watu au mlango kwa Mungu ni ngumu kweli. Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 15 anasema hivi:
Jitahidi
jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali. Hebu sema kwa halali.
kwa halali,
Hebu sema kwa halali.
kwa halali.
Neno la kweli. Yaani ukifanya huduma, jitahidi kujionyesha umekubaliwa na nani? Na Mungu. Hakikisha maisha yako, hakikisha njia zako, hakikisha mwelekeo wako una kibali kwa Mungu. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya.
Amen.
Unajua kati ya vitu ambavyo watu hawajui ni kibali. Kibali, kuna kibali cha huduma, kuna kibali kwa watu, kuna kibali kwa Mungu. Ndio maana shetani naye alipotaka kwenda kwa Ayubu, alienda kwa Mungu. Anataka kwenda kutafuta kibali, akamwambia, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Akasema nimemwona. Maana yake lazima atajwe kwa jina, maana Mungu analo jina la Ayubu. Haleluya. Jamani, haleluya. Anaenda anamwambia nimemwona. Unajua ya Ayubu anakupenda kwa sababu umemzingira. Kamwambia hebu kamguse uone kama atanikata. Jina lake. Hebu sema jina lake likisha kuwa na kibali kwa Mungu, hata kama Mungu atagusa huku na huku, lakini kuna saa atarejesha, kuna saa atafanya. Jitahidi kujionyesha umekubaliwa na Mungu, mtenda kazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Naomba Mungu wa mbinguni asaidie watu wa roho, kila mmoja wa roho ahakikisha anapotumika anatumika kwa halali. Na shetani, maana yake shetani akitaka kukufunga anatafuta uhalali popote ulipo, katika nchi, katika huduma, kwenye eneo lolote, hakikisha umekubaliwa na Mungu.
Acha kukubaliwa na watu. Watu watakukubali leo, kesho watakukataa. Dini na madhehebu yatakukubali leo, yatakukataa. Lakini yuko asiye kukataa hata kama wote watakukataa. Yuko asiye kuchoka hata kama wote wamekuchoka. Sawa, unamkubali mume wako na shukuru, unamkubali mke wako na shukuru, unakubali chochote na shukuru, lakini yuko saa mke atakukataa. Sikiliza, kama Ayubu alikuwa amekubali mke wake, kuna saa mke alimwambia ukamkufuru Mungu ukafe. Bana ni mwanadamu. Sikiliza, ukiwa umenyooka kwa Mungu, wale wote ambao hawajanyooka kwa Mungu wanaweza akafanya chochote. Hakikisha umekubaliwa na Mungu. Hata kama mke atakukataa, hata kama mume atakukataa, hata kama fellowship itakukataa, hata kama kwaya itakukataa, lakini yuko Mungu asiyekukataa. Na saa zote anatafuta kukuonyesha ya kupasayo kufanya. Mungu na akusaidie. Mungu na akuinue. Mungu na akupake mafuta ya jina lako lisafishwe.
Amen. Amen.
Uhakikishe jina lako haliondoki kwa Mungu aliye hai.
Yes, Lord.
Maana jina lako ni jina la kiagano ambalo Mungu anataka kulitumia kuwa mlango wa familia, kuwa mlango wa Tanzania, kuwa mlango wa roho, kuwa mlango wa ukoo. Ukisimama watu waseme kuna mtu hapa anaitwa kwa jina hili.